Chanzo cha matatizo mengi ni dhambi, au chanzo cha matatizo yote ni nini? Ni dhambi. Dhambi ndio inayosababisha matukio mbalimbali yanakuwa yanatokea, kuiba, kuua, kufanya nini, vitu vyote, ila chanzo chake ni kitu hiki kimoja, ambao ni nini? Ni dhambi. Kwa ukiona kuna tabia fulani inakusumbua, watu fulani wanasumbuka na namna fulani, labda wanajipenda sana, selfishness au namna yoyote ile, jua chanzo kikubwa cha hayo matatizo ni nini? Ni dhambi. Lakini sasa tukitaka kuepukana na hivyo vyote, lazima turudi kwenye nini? Kwenye chanzo. Kama chanzo ni dhambi, lazima tuweze kujua hivi dhambi ni kitu gani? Lakini pia tuweze kujua hivi kuna ondoleo la dhambi lolote lililopatikana. Tukitaka kutoka kwenye changamoto, lazima turudi tuweze kuondolewa hii adha ambayo imetusumbua kwa muda mrefu. Ukishakata mzizi huu, ndipo unapoweza ukastawi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Yesu Kristo yeye alishakuja duniani katika hali ya mwili, akaishinda dhambi, akafa msalabani, akazikwa, akafufuka, siku ya tatu akafufuka. Yeye alisema imekwisha pale msalabani, na lengo la kuja yeye ni ili kuweza kutushindia sisi, kuweza kutukomboa sisi kutoka kwenye nini? Kwenye hilo kongwa zito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukitaka kuwa free, tukitaka kuwa huru, neno la Mungu ndilo litatuweka huru. Neno la Mungu kama anavyosema siku zote kwamba inamaanisha ni pumzi. Lile neno likikaa kwa wingi ndani inamaanisha tutaimarika zaidi. Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kutusaidia. Yesu Kristo yupo, kwa hiyo ni muhimu tuweze kumkiri yeye ili tuweze kupata ondoleo la dhambi ndani yetu, na hapo ndipo itakapobidi tuanze kujifunza, tuanze kupata knowledge, maarifa ambayo yatatusaidia kuweza kujua authority tulionayo ambayo ni mamlaka, tuweze kujua nafasi zetu, sisi tuko wapi na tunafanya katika sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed. Hallelujah.